Na katika taarifa nyingine ambayo ina majonzi na maswali ni kwamba mgonjwa mmoja katika hospitali ya mafunzo na rufaa Nanyuki amemuua mgonjwa mwenziwe kwa kumpiga kwa kifaa butu huku akiwajeruhi watu wengine wanne wakiwemo wauguzi wawili.
Naam, inaarifiwa kwamba Ronney Mutuma aliuliwa katika wodi ya wanaume ya hospitali hiyo ambapo alikuwa amelazwa akipokea matibabu ya ugonjwa wa kisukari.
Na kulingana na waziri wa afya wa kaunti hiyo Joseph Lenai, mshukiwa anayefahamika kwa jina Paul mwenye umri wa miaka 48 amekuwa akitibiwa magonjwa ya kifafa na shinikizo la damu.
Mshukiwa alipandwa na hasira ghafla na kumvamia Mutuma.
Mwili wa marehemu umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali hiyo huku polisi wakianza uchunguzi.
He developed sudden violent behavior and attacked members of staff on duty and other patients. 6 patients and 2 nurses sustained injuries. Unfortunately, a male patient has succumbed to injuries